Kipo kizazi cha dhahabu kwa maana hiki kizazi chenu wakina Atiki, lakini pia wapo vijana ambao nao wanakuja na wanafanya vizuri kupitia miongozo yenu, naamini wanaweza wakawa vizuri zaidi. Muitikio umekuwa vipi kwa wachambuzi wenyewe mpaka sasa?
Muitikio umetushangaza sisi tulioasisi jukwaa mkubwa. Kumbe kuna watu walikuwa wakilisubiri ili jukwaa. Mara ya kwanza sasa tumesajiliwa si miezi 6 iliyopita, lakini tukaanza kufikiri uzinduzi, tukasema tuanze na Jumamosi ya kwanza, tukaitana wenyewe, wakaja watu 12 wachambuzi. Tukaongea, kina Atiki walikuwepo, kina Saidi Miraji na wengine. Basi ile kuunganisha tulijisikia furaha sana, sababu tunaonana huko mkitwita huku tunakimbizana, lakini sasa pale tunaongea wenyewe, wala hatumhitaji Neema Kindole kuuliza hii koja. Sisi wenyewe tunasema hivi, kwa nini Neema Kindole huwa anauliza namna ile? Kuna mmoja akatamka wakati tunajitambulisha, akasema mimi nawezaje kujitambulisha mimi ni mchambuzi wakati kuna wachambuzi hapa ambao nimewasikia nguli, naona kwamba mimi siwezi kujifananisha na hawa na mimi nikawa kwenye level moja. Alijisikia akamwambia hapana, wewe ni mchambuzi unayechipukia. Sasa kikubwa kwenye mwamko tunaona vijana waliokuja pale wengi hawakuongea sana, chungu kina nani, lakini kwenye kutoa maoni yao wote walipata nafasi. Maoni yao yakasema hili darasa hatujawahi kulipitia. Mwingine alikuwa ni mwalimu wa historia, anasema mimi na kijana wangu amepita shuleni, nimemfundisha historia, yeye ni mchambuzi. Lakini leo baada ya kumsikia Said Salim na wengine pale tunachambua mambo kwenye maongezi, akasema leo nakiri kusema kwamba kama mimi uelewa wangu wa mambo mengi ya kihistoria haulikuwa hujakamilika, yule niliyemtengeneza kuwa mchambuzi anakuwa nani? Ambaye leo anatumiwa. Sasa you get the point, unapata point hapo kwamba sisi tunajengeana uwezo, hatuhitaji maprofesa. Sisi wenyewe tuna uzoefu mwingi wa hapa na pale, changamoto hiyo. Kwa hiyo tunakutana na hali ambazo zinawafanya wale vijana wanakuwa sasa second generation, kizazi cha pili. Na ni kweli kina Atiki, kina Maggid Mjengwa, kina Salim Said Salim, tunaondoka. Kwa hiyo kina Said Miraji. Kwa hiyo tunachokifanya pia ni kuandaa katika mifumo ambayo inaeleweka ya uchambuzi nini, mchambuzi ni nani, unatakiwa ufanyeje, uvaeje unapokwenda, na kadhalika. Kuna mchambuzi anakaa anachambua, wakati anachambua yeye akimaliza kuchambua anaanza kuangalia simu yake, wenzake wanaongea. Sasa wewe umekuja pale kwa ajili ya kuchambua wewe tu, wasikilize wenzako. Sasa zile ni codes, maadili au namna ya kufanya kazi katika weledi. Kwa hiyo unaona baada ya matukio mawili yale, kuna watu wakati wale wanasema inaitwa nini? Inaitwa kituo cha ubia kati ya serikali na sekta binafsi na za umma, PPPC. Wameona kwenye social media zetu tu. Anasema sisi tunataka tujadili, tukae na nyinyi wachambuzi. Tunataka tuje kukaa hapo hapo American Corner.
Mambo yakabadilika.
Ndio sasa wanakuja Jumamosi wanasema sisi mwaka wameona mara mbili, alafu wanaona sisi tunarusha tu, hatuna hata nguvu hizo za media kubwa. Wao wanaona kwa sababu nyingine sisi tuna watu wengi wanatufuatilia. Yaani ile sekta inahusu nini binafsi, nini ubia.
Ubia kati ya serikali na sekta binafsi.
Sasa wao wanataka wachambue ile kwa kina mbele yetu, alafu wapate mrejesho wa kitaalam wa wachambuzi waliobobea katika uchumi, katika jamii. Unaona kabisa sasa hawa watatuhitaji sisi pengine wakati mwingine kuliko tu wanahabari. Yes, unaona. Kwa hiyo tunafanya kazi hapa pamoja.
FM.